Wangu, mbona umekaa huku nyuma umejinamia na kutafuta kote, kumbe unakuja kutulia huku peke yako? Vipi, shida nini?
Mke wangu leo hali si hali. Mtoto wa kiume nishaamka sasa hivi lakini sina mia mfukoni. Na sijui tutakula nini humo ndani.
Ndio ujinyanyue tena uende kwenye mizunguko zunguko. Kwa sababu kwanza nikuulize. Hivi mume wangu wewe ushaandika wasia?
Wasia?
God have mercy upon
Ndio wasia, kwa sababu siku hizi kila kitu unachomiliki mtu unatakiwa uandike wasia. Uona kijumba hichi hapa. Vipi ushaandika wasia? Eh? Maana siku hizi naona watu wanakufa kufa tu mume wangu. Si unajua siku hizi binadamu si kitu, yani unakufa. Mfano leo wewe umeanguka, pa, umekufa. Mimi ndugu zako sio watakuja kuninyanyasa? Eh?
Mke wangu mimi naamka sina shilingi 100 mfukoni. Hapa nawaza wewe utakula nini? Mbona halafu aniletea habari za wasia, kwani kunitabiria nini kushakuna niroga?
Sasa mimi nikuroga kwa kutaka nini?
Unataka nitilia sumu kwenye chakula nife?
Mimi mume wangu siwezi kukuoa, lakini ndo nakwambia tu hicho chakula Mwenyezi Mungu ataleta, lakini tunasema haya mambo ya msingi kwa sababu unajua ndugu zako, familia yenu unaijua. Ushanifahamu? Sasa mimi mfano umeanguka leo pu, eh? Hakuna chochote kinachoonesha kama wewe umeandika wasia, jamani hivi vitu vitamsaidia mke wangu. Mara umeanguka leo pu, pengine kijacho huko kipo. Hatuwezi jua rehema ya Mungu. Eh? Haya mimi sina kuja kupata tabu na mtoto wako. Na wewe mume wangu, wewe sijui umekoshewa mti gani? Mgumu kuumwa, yani tangu ulivyonihadithia umeumwa utotoni mpaka leo. Yani sikusikia hata wewe mke wangu leo kichwa kinaniuma.
Wewe usijali, huku mimi sitaki tukae sana. Sawa. Kuja mara moja alafu tunarudi, uchelewi.
Haya sawa, twende.
Sawa.
Unanipenda inavyoonyesha.
Ila usiniangushe.
Siwezi kukuangusha.
God have mercy upon us.
Abe.
Freshi.
Rashid. Anaambia ndugu yangu.
Naona unaweka eka sawa hivi.
Majani humu. Hawapi hiyo?
Ah, bwana huu mguu wa kwako. Japo ninaumia.
Ampa mwenyewe.
Ah, ndio shamaliza maneno.
Ah. Anaambia.
Sogea.
Wanipigia simu. Wanikera kweli kweli.
Bwana, huu mguu ni wa kwako, lakini hapa sitaki nichukue muda mwingi sana. Hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Nyingi ulikuwa ukinitukana, ukiniambia wewe ukiishi wewe shika magogo, utakufa kama mua.
Ah, wewe wa kama panga.
Kama panga na makali yako akata nini sijui hivi. Mimi nimejiongeza tu. Mtoto hapa. Nimekuletea shemeji yako. Bwana huyu mimi rafiki yangu muda mrefu sana.
Ah, Rashidi usimalize maneno. Usimalize maneno. Huyu ndio Lex wangu nilikwambia. Huyu ndio Lex wangu nilikwambia, huyu hudumu naye. Rashidi hudumu naye huyu. Nakwambia kabisa, sitaki unampata wapi? Huyo ndio ex wangu bwana.
Nini nani Mpemba kwa serious bwana.
Nakwambia vipi Rashidi, huyo ndio mwanamke alinitukana mimi akaniambia sijui wewe huvai vizuri, sijui wewe kunkaka mtu nzima, sijui hujulikani ukijana mtu nzima. Rashidi huyu ukae naye. Ukae naye kwa sababu ninavyokujua huna shilingi mfukoni. Na huyo bwana atafuta watu wenye pesa. Rashidi, shemegi.
Mtume sijui ilikuwaje huyo kanileta kwa huyu jini mahaba maluni, mwanaume mshenzi huyu.
Sasa basi nini?
Rashidi, sikiliza, chukua ondoka nayo. Nitawapiga mawe sasa hivi nyote wawili.
Anapajua barabarani hivyo.
He, he.
Hem twende, hem twende.
Rashidi, nitawapiga mawe sasa hivi.
Sikiliza, wewe pita njele nilikufahamisha. Alafu mimi nitakutafuta. Wewe pita njele ile.
Rashidi, ondoka naye. Ondoka naye Rashidi, kama nataka kuja hapo utakuja kwa muda, usintilie nuksi.
Wewe si unajua njele tulikuja huku?
He.
Si twende sasa, hebu twende, hebu tuondoke.
Rashidi.
Ah, tunaondoka bwana, tunaondoka. Lakini hivyo unavyonifanyia sivyo. Ushanifahamu eh? Hivyo unavyonifanyia sivyo. Wewe ulikuwa unaonyesha japo picha siku zote na shemeji na ungeniambia bwana hii ndio picha shemeji yako. Leo unakuja kunini? Pita mbele na wewe tena usifuate na mimi kinyume nyume. Baada peleka na skuli twende.
Makasiriko tu yote hayo babwe. Nataka.
Na mwanamke wewe. Mwanamke nataka yule bado.
God have mercy upon us.
Rashidi akimwacha yule. Nikamwombe msamaha turejeane, maana shama nitakuja kosa. Kana gando hapa.